Acha kuteseka. Je, umechoka kuteseka? Pombe inakusumbua, sigara, bangi, msongo wa mawazo, madeni sugu, mawazo ya kujiua, magonjwa sugu, umeachwa, talaka inakusumbua, huna amani, huna furaha, moyo wako mzito, familia ina matatizo, huna kazi, biashara haziendi, unafeli masomo, chuma ulete anakusumbua. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakwambia acha kuteseka, suluhisho lipo Jumapili hii katika ibada inayoanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Fika upate msaada. Kwa Mungu yote yanawezekana. Jumapili hii Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, ama fika kwenye matawi yetu upate msaada.
Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Karibu mpendwa msikilizaji, na wewe ambao unatutizama, pengine siku yako leo haujapata nafasi ya kuombewa, lakini tuko hapa tayari kwa muda utakatifu kuomba Mungu aweze kutembelea ndani ya nyumba yako pamoja na familia yako sasa hivi. Kwa hivyo chukua glasi yako ya maji ama jagi ya maji ambayo umeandaa, tuende kuibariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu, kuna wengi wanatusikiliza, kuna wengi wanaangalia Mungu wangu maombi haya, na tunaungana pamoja nao kwa maombi. Tuko zaidi ya watu wawili ama watatu. Wewe ulisema kutakuwepo watu hawa wawili au watatu kwa imani, utakuwa pamoja nao, utakuwa katikati yao. Kwa hivyo pale nyumbani uko pamoja naye, pale ako njiani, ako kazini, anasikiliza, uko pamoja naye. Kwa hivyo Mungu, itakuwa haiwezekani wewe kukosa kusikia sauti ya mtu huyu, haitawezekana maisha yake kubakia vile vile baada ya maombi haya. Kwa hivyo kama ni magonjwa, mponye. Kama amefungwa kwa kusumbuliwa na ndoto mbaya kila wakati, anaona mapepo, anaona giza, anaona watu ambao wanatoka makaburini wanakuja kumnyonga na manguo nyeusi na magauni nyeusi, Mungu wangu, tunakemea vifungo vyote vya giza zipate kushindwa. Tunaharibu ile mikosi ambayo inampata kazini, ile roho ya kukataliwa ambayo vitu vyake ndio haviendi, roho ya hasara tunakemea. Mungu wangu, tunaomba pia uhuru kwa watoto wao. Kuna wazazi ambao kilio yao ni watoto wao, maana wanasumbukana, wanaanguka kifafa, mara wako katika uraibu, mara wako ni teja, wako duniani wamepotea. Sasa hivi Mungu wangu, tunaomba wawe huru, ile pepo inawasumbua itoke na iachie maisha yao. Mungu, tunaombea pia katika maisha ya kiroho ya watu wako. Mungu, wewe umemtuma mwanao sio kuhukumu mtu yoyote, sio kumhukumu mtu yoyote, bali ni kuwaokoa. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukuokoa ndugu yangu. Barikiwa na mpe nafasi, mpe nafasi ili aweze kuingia ndani yako, maisha yako iwe makao yake, na kuanzia hapo utapata wokovu, na baada ya wokovu mengine yote unayohitaji utaweza kuyapata. Tunatangaza kutoka kwenye studio baraka na utele katika maisha yako. Barikiwa katika jina la Yesu. Kuwa huru sasa hivi, ponywa sasa hivi katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Mungu wangu, tunaamini maji haya yamebarikiwa, ni maji ya uzima, watakapoyanywa watapokea uzima wa milele. Barikiwa katika jina la Yesu. Kunywa kutoka kwa maji yako sasa hivi, na kama unavyokunywa, kama unavyogawia pia wenzio hapo nyumbani, wote mnabarikiwa katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina, amina, amina. Kwa hivyo umebarikiwa. Mungu akubariki. Tutaonana Jumapili saa 4 asubuhi, wewe pamoja na familia yako ndani ya nyumba ya Bwana, sababu pale ndio wokovu itaweza kuwafikia na mtaweza kuokolewa katika jina la Yesu. Mungu akubariki.